Waziri Jenista Mhagama ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Peramiho hapa mkoani Ruvuma ameungana kusherekea siku ya Krismasi na wananchi wanaoendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Peramiho, ambapo ametembelea wodi ya wazazi na kutoa msaada wa aina mbalimbali. Misaada hiyo imeenda kwa kina mama ambao wamejifungua siku ya kuamkia leo.
Na nimejifungua vizuri na nashukuru kujifungua siku ya Krismasi, Yesu ambaye mzaliwa.
Kwa kweli huduma zipo vizuri, kwa sababu tunaendelea vizuri, mtoto anaendelea vizuri, mimi mwenyewe naendelea vizuri.
Hospitali ya rufaa Peramiho ina uwezo wa kulaza wagonjwa 400 na zaidi ya wagonjwa 500 wa kuja na kutoka, na kupelekea zaidi ya watoto 400 kuzaliwa katika hospitali hiyo, huku watoto 24 wakidaiwa kufariki ndani ya mwezi huu wa 12, ambapo akina mama wawili pia wakidaiwa kufariki.
Na kati ya hizo moja alifariki kutokana na changamoto za kutokwa damu nyingi baada ya kujifungua, na moja alifariki kutokana na changamoto ya kuwa na presha kubwa wakati wa ujauzito. Na pia tunapata changamoto za watoto. Hapa sisi tuna idara ya watoto wachanga na watoto njiti. Watoto wengi ambao tunawapoteza, kwa mfano kwa mwaka huu 2022 tumepata bahati mbaya ya watoto 21. Wengi kati ya hao ni wale waliozaliwa chini ya uzito na waliozaliwa kabla ya muda wao wa kuzaliwa. Kwa hiyo wengi wanaofariki ni kutokana na zile prematurity complications za prematurity, mtoto aliyezaliwa njiti au kabla ya wakati na watoto wenye uzito mdogo.
Ziko changamoto ambazo nimezigundua katika maeneo mbalimbali. Nadhani tutakachokifanya ni kuzungumza ndani ya serikali kuona tunaweza kuweka msukumo na kuongeza nguvu kwa kiasi gani, lakini kama nilivyosema mwanzo, bado serikali ilishaanza kuhakikisha kwamba inaungana na taasisi hii ili iweze kuendelea kutekeleza wajibu wake sawa sawa. Na nimeendelea kutoa wito kwa wananchi wote ndani ya mkoa wa Ruvuma. Sidhani kama tuna sababu ya kubwa sana ya kuwafanya watoto wetu wasiwe na afya bora, kwa sababu kama mnavyojua tunaongoza kwenye kilimo.
Mbunge wa jimbo hili Jenista Mhagama ameahidi kuvishughulikia, huku akiahidi moja kwa moja kwamba atakileta kitanda kimoja hapa kwenye wodi ya kina mama. Tuendelee kusherekea, lakini kikubwa ukumbuke na kumtembelea jirani yako hapo ulipo uweze kumsaidia pale ambapo yeye anashindwa kunyanyuka. Siku ya leo tunajifunza upendo na mshikamano ili tuweze kusonga mbele. Kutoka ndani ya hospitali hii ya Peramiho iliyopo hapa mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwijengo, Azam News.